So tumeona Windows 11 imetoka hapo juzi na ni nzuri, karibia kila kitu wamebadilisha ukilinganisha na Windows 10, kama vile kuna widgets ndani yake, Android apps sasa hivi zinakuwa supported kwenye Windows 11, pamoja na kwamba ulikuwa ni uamuzi wako wewe kwenye Windows 10 either uweke Android apps au usiziweke. Kitu kingine ni kwamba kuna ile user interface, kuna animation zake, kila kitu, almost kila kitu kimebadilika. Inaonekana kama vile ni ya MacBook, sio ya MacBook, lakini ni nzuri still. Sasa iko hivi, kuna habari nzuri na habari mbaya. Habari nzuri ni kwamba kama wewe ni mtu ambaye unatumia Windows 10 kwenye laptop yako, then baada ya muda, kwa sababu Windows 11 haijatoka officially kuanza kutumika kwenye laptops, baada ya muda unaweza ukapokea update kwamba unaweza ukainstall Windows 11 kwenye laptop yako. Sasa habari mbaya ni kwamba, na hii inaweza ikadisappoint watu wengi, kama device yako, laptop yako au tablet yako, kwa wale wanaotumia zile Surface Pro Books, ni kwamba kama haujameet zile minimum requirements au vile vigezo vya chini kabisa Windows 11 kuweza kuwa support kwenye device yako, then hutoweza kuinstall Windows 11 kwenye device yako. Sasa kama unataka kufahamu hizo minimum requirements ni zipi, za upande wa Intel nimeweka upande wa kushoto, na kwa wale wanaotumia AMD laptop nimeweka upande wa kulia. Sasa unaweza ukacheki hapo ni requirements zipi ambazo inabidi uwe nazo ili Windows 11 iweze kuwa supported kwenye laptop yako. Kwa hiyo ni wewe tu unaweza ukaamua either uiweke Windows 11 kwenye laptop yako au usiiweke kutokana na hizo specifications nilizokuonyesha hapo. Lakini still naweza nikaendelea kukupa updates nyingine endapo wataendelea kuzitoa. So kama umependa hii video, bonyeza hiyo like button na usiache kubonyeza subscribe na ubonyeze hiyo notification bell ili upate notification pale video mpya itakapotoka.